Afu kuna huyu dadangu mwingine Juma Lokole, Juma, dada Juma. Juma naye ujue ni msichana. Kwa sababu akikaa na kina Mama Dangote anachokifanya, Haya tumalize dada Juma afu na Mama Dangote mwenyewe.
Kwa hiyo Juma nani dada?
Kwa sababu akikaa na hao watu wote nao kwambia amevaa kipenzi chake, Juma ananyengenua mauno, anakatika ovyo ovyo. Sasa unaweza kusema mwanamume riski yule?
Labda pengine labda kipindi chake ndio kinachofanya mpaka hivi.
Sio kwenye kipindi wanarekodiana wakiwa huko Zanzibar, wapi wapi huko wanakopeleka kwamba huyu bwana ndo starehe. Ile mboga inapelekwa tu.
Lakini pia Juma Lokole inasemekana kwamba amesoma na shule moja na Zuchu. Kwa hiyo ni mtu ni kama ni mtu na kaka yake. Kwa hiyo sometimes hata kama akikutana inawezekana pengine labda ufikiri labda ni michezo tu ambayo anakuwa anaifanya kama mtu na kaka, ama pengine labda ni watu ambao wamezoeana muda mrefu.
Wewe unajua kwamba Zuchu shuleni alikuwa anajikojolea mpaka darasa la 5.
Alikuwa anajikojolea.
Unauliza tena blaza. Kwa sababu wao unasema watu wamesoma na Zuchu. Zula hajasoma na Juma Lokole. Juma Lokole alikuwa juu kwa darasa, yule mtu yule alikuwa yuko mbele kwa darasa. Aliosoma naye Zuchu ni mdogo wangu mimi. Zula mtoto mdogo sana huyu. Juma Lokole ni amewapishana miaka 4, utasomaje darasa moja na mtu kama huyu? Juma ni mtu wa kufuata skendo upepo, ndio maana anaitwa Dada J.
Na kama uliweza pia tugusie kidogo ile swala la Juma Lokole kuweza kuvamia project ya Mwijaku. Unakumbuka ile issue ya Mwijaku ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya kumkaribisha Kajala Konde Gang?
Na ndio maana nakwambia kwamba wazee, ndio maana naambia chawa mwenye akili na chawa mwenye mafanikio Tanzania na East Africa kwa ujumla, mwenye degree zake ni Mwijaku. Mwijaku ni mtu wa akili nyingi sana. Mwijaku jana kaachia nyimbo, unajua. Nyimbo yake aliyoachia ameimba yeye na Stan Bakora, lakini ameandika pale Mwijaku featuring Harmonize featuring Stan Bakora. Harmonize kakoa tu mwana. Nyimbo iko trend leo.
Na pia swala limeweza kuzungumzika kuweza kutumia picha ya Harmonize katika nyimbo yake. Unahisi nini kwamba hadi anatumia picha ya Harmonize, kwamba akitumia picha yake nyimbo haitatembea?
Hapana. Unajua kuna kitu kimoja usichokijua. Mwijaku anaamini kama Watanzania jinsi wanavyoamini kwamba Harmonize ni msanii ambaye ameshindikana katika mitandao. Harmonize ni top 10 ya mitandao yote duniani. Harmonize ameenda kushika share za msingi again. Diamond Platnumz anafanya koma sava haijaenda kushika kule aliposhika Harmonize. Hivi mbona ulitaki kulizungumzia swala la Alikiba pia kwamba Alikiba amepewa tunzo ya heshima Nigeria, ambapo haijawahi kutokea msanii wa Tanzania kupewa tunzo kule Nigeria? Endapo producer amebaitika huyu zombie. Mbona ile ulizungumzia? Unachozungumzia ni watu ambao wasokuwa, yani ni watu ambao wasokuwa na wana katika dunia, wamekaa na ombea ombea tu. Sasa kama Juma Lokole kumvamia Mwijaku ni skendo ambayo imeshatengenezwa pale. Na ile hivi kwa kabisa Kajala anabandikwa mabango yake na alivyokuwa na njaa ashindwa kwenda kushtaki. Ile ni biashara, biashara blaza. Ile mind your business, yani mind your business. Unachoona anachokifanya Mwijaku chochote kile ni biashara. Mwijaku hata maisha anaishi yeye na mke wake ni maigizo tosha kabisa. Ni bora ni tosha kabisa. Ukimwangalia huyu mfanyakazi wake Matias anavyoishi naye pia, Yani Mwijaku ni the best chawa, ni the best kwa chawa, yani ni chawa ambaye mwenye akili nyingi sana. Elimu yake imemsaidia sana. Na ndio maana Mwijaku anakula kwa Alikiba, Mwijaku anakula kwa huyo Mwambino, Mwijaku anakula kwa Harmonize, Mwijaku anakula kwa Rayvanny, Mwijaku anakula popote, Mwijaku anakula hadi kwa Adamu Mchovu, mtangazaji mwenzie. Anaenda kumwambia Jay Melody umepaa. Huyu Jay Melody aligombana naye, lakini wakikutana Mwijaku anaokota. Chawa msomi Mwijaku, chawa mwenye akili nyingi.
Na Mwijaku aliweza kuonekana kuweza kidogo kumchafua Diamond Platnumz. Na pia baada ya kufika Dodoma akaonekana kama ni watu ambao ni mtu ambaye hana ubaya na Diamond Platnumz. Vipi hili swala unalizungumziaje? Na kuna muda walikuwa wamekaa Diamond Platnumz pamoja na Jux. Baada ya kukaa yeye alikuwa amekaa kiti cha mbele kidogo, wale walikuwa wamekaa nyuma, lakini Mwijaku alikuwa akiwatazama kwa upande wa nyuma. Aliona wakiwa wananong'onezana, lakini badala kuangalia pale yeye akawa anahisi kama anasemwa vibaya. Hili swala unalichukuliaje?
Mwijaku hakuchukulia nasema vibaya. Uje angalia vizuri ile video my brother. Labda niku
Ile video nimeangalia, na pia na Mwijaku pia alishohojiwa akasema mimi wale nilikuwa naangalia kwa sababu walikuwa wananisema, umeona? Kwa hiyo mimi nikakataza, bwana vipi mbona mnanisema?
Unajua ni macho wa Tanzania na Mwijaku unapomuuliza kitu anakujibu.
Yule ndio maana nikwambia mtu mwenye akili sana. Ile video Nandy ndiye aliyoanza kuitrendisha kama unajua. Kwa sababu Nandy ndiye aliyekaa ubavu wa pembeni wa Diamond. Diamond kakaa katikati, Jux kakaa huku. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Nandy kumwambia kwamba tuambie utamuoa lini Zuchu, ndo swali lilokuwepo pale. Diamond akasema kwamba kabla Ramadhani. Kwa hiyo Nandy akasema tupinge. Katika kupinga Diamond yeye ndo alikuwa anamshtua Mwijaku. Alikuwa anaangalia huku na huku au ni wa kumrekodi, ndio alipokuwa anamshtua Mwijaku amrekodi. Na Mwijaku ana beef na Diamond Platnumz mjua. Mwijaku anamtengenezea nini? Anamtengenezea ile attention pia Diamond Platnumz. Kwa sababu mtu mwenye beef pia hauzungumzi naye. Ushawahi kumuona Alikiba anamzungumzia Baraka Da Prince? Kwa sababu gani? Ama ushawahi kumuona Vanilla akamzungumzia mtu vibaya wa WCB? Ama ushawahi kumuona labda nani? Tumchukue labda pale nani pale tena? Tumchukue Abdul Kiba. Ushawahi kumuona anawasema vibaya watu wa pembeni? Unajua, ndio maana nakwambia kwamba ile lebo imekalia umbea. Ile lebo ndio ilitakiwa ijiite ile kipindi kile cha Dada J kile cha SU kile ilitakiwa kiwe pale, ndio ile jina la lebo itakiwa kiwe SU, umbea tu, matibabu ya umbea. Wasingeita WCB, wangeita umbea fashion.
Na pia vile vile kuna clip pia imeanza kutembea, akionekana Doto Magari kuweza kumzomea Mwijaku na kuweza kumwambia kwamba huyu ni mjinga. Vipi kati ya uhusiano kati ya Mwijaku na Doto Magari, kuna bifu gani hapa katikati kati yao? Kwa sababu Doto Magari haoneshi kumkubali sana Mwijaku. Kwa nini?
Kwa sababu Doto Mwijaku anaonyesha kumkubali Doto Magari.
Haonyeshi, ndio maana nimeuliza kwamba unahisi kitu gani ambacho kinaendelea kati yao, kuna bifu gani katikati yao au aidha bado wanatumia tu kama kiki?
Unajua kuna kila kitu, ndio maana nakwambia kwamba mimi nimekaa na Diamond. Simu Alikiba inaita, wanazungumza, wanaomba, anamuomba brother, naomba unishauri hivi na hivi. Diamond anaomba ushauri mwingi sana kwa Alikiba. Na ndio maana uliona katikati pale kuna video ilisambaa katika mitandao ya kijamii. Abdul Kiba akiwa ana vibe katika jengo la WCB. Hujaiona ile video? Abdul Kiba yuko na Wasafi wote wana enjoy na nyimbo Alikiba inapigwa pale. Mke wa mtu tu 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 sumu. Inapigwa party ya Diamond Platnumz wakati wanafanya challenge za nyimbo zao ile bora ni enjoy. Yuko Abdul Kiba katika, kwa sababu akikaa na hao watu wote nao kwambia amevaa kipenzi chake, Juma ananyengenua mauno anakatika ovyo ovyo. Sasa unaweza kusema mwanamume riski yule?
Labda pengine labda kipindi chake ndio kinachofanya mpaka hivi.
Sio kwenye kipindi. Kwa sababu akikaa na hao watu wote nao kwambia amevaa kipenzi chake, Juma ananyengenua mauno anakatika ovyo ovyo. Sasa unaweza kusema mwanamume riski yule?
Labda pengine labda kipindi chake ndio kinachofanya mpaka hivi.
Sio kwenye kipindi.